Na dunia nzima sasa inaendeshwa na teknolojia. Kwa hiyo uwekezaji kwenye vijana wetu, watoto wetu wakaenda kwenye level hiyo ya elimu ya kuwajenga Watanzania wa Afrika wa kisasa ambao wataendana na spidi ya dunia. Hiki mnachofanya kitaisaidia sana nchi. I wish tungeweza kufanya tukasapoti, na sisi tuko tayari kama mkoa kusapoti shule katika mazingira ambayo tunaweza kusapoti. Kama kuna changamoto yote ya kusapoti, tafadhali kwa niaba ya serikali, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ana ndoto ya kufanya vijana wetu waende kwenye level nyingine kabisa ya kidunia, waweze kucompete kwenye dunia. Yaani kijana atoke hapa Arusha Science aweze kwenda Marekani na aweze kufiti, na ikiwezekana hata awe above. Lakini kingine kikubwa ambacho nawapongeza sana Arusha Science ni hii mwelekeo wa serikali ambao nyinyi mlitangulia wa elimu ya amali, kuwa na elimu ya vitendo, hands on, watu wawe very practical. Sasa sisi ndio sera sasa imekuja na mitaala sasa inakuja, lakini nyinyi mlishatangulia. Lakini mimi niwapongeze sana Walter, nikupongeze sana na timu yako Tejo for what you're doing, and on behalf of the government we really support this. So you can tell your partners, whoever is involved, that the government fully supports what you are doing. Mwambie hiki mlichofundishwa, kama alivyosema Walter, ni basic tu, ni very basic. Kwa wanachotegemea baada ya kuweka hiyo chachu kwenu, nyinyi mtabuild interest ili kujiendeleza zaidi, ili muweze kutoa mchango mkubwa kwa nchi.
Kwenye role yangu kama mwana diaspora ambaye nimeshakaa Marekani kwa miaka 30, ninamshukuru sana tena Bwana John Mongella kwa sababu kunisapoti ni mojawapo ya kutoa nguvu kwa diaspora wengine ambao wako nje ya nchi. Kwa hiyo yeye kunisapoti itafungua milango kwa diaspora wengi, kwa waangalie kwamba hii kitu kinawezekana, kwa sababu kuna msemo kwamba Tanzania ni kugumu, watu hawaeleweki, lakini kwa kunisapoti bwana mheshimiwa, mimi nashukuru sana. Nitafikisha ujumbe kwa wana diaspora kwamba wewe ni mwana diaspora vile vile, sije nikasahau.
Tanzania ina sera nzuri sana ya elimu. Nafikiri sera yetu ya elimu ambayo imechapishwa juzi mwaka huu ni nzuri, maybe ya pili ya tatu katika Afrika. Ni sera ambayo inasukuma tuzalishe vijana wenye elimu ambao wanaweza kuitumia katika ujasiriamali na katika kutatua matatizo tulionayo, lakini vile vile katika kujenga na kutumia teknolojia za kisasa katika maisha, viwanda, biashara na shughuli zingine za maendeleo. Kitu kikubwa ambacho kinatusukuma sisi vile vile, na ndio maana unaona katika moto wetu tunasema ni kujenga Waafrika wenye uwezo wa kushindana na kushinda kimataifa katika teknolojia. Miaka 7 kutoka hapo, vijana wa Afrika walioko tayari kufanya kazi watakuwa ni wengi kuliko vijana wa China kujumlisha na India walioko tayari kufanya kazi. Lakini vijana wetu wanakuwa wako tayari kufanya kazi ya kusukuma mikokoteni kwa sababu hawajapewa elimu ya kuwafanya wafanye kazi za kisasa za kiteknolojia. Hilo ndio swala ambalo tunalisukuma hapo. Tutakuwa na idadi kubwa ya vijana duniani kuliko nchi, kuliko bara lolote lile, na tutakuwa tumewazidi Wahindi na Wachina wakijumlishwa. Lakini vijana hao wasipokuwa na elimu ya vitendo ya teknolojia ya kisasa itakuwa ni namba tu, tunazungumzia namba, haitatupa matokeo. Kwa hiyo tunachoomba serikali ione tunachofanya na iweze kuhakikisha kwamba kinasambaza katika shule zote za Tanzania.
Hii ni mashine ya 3D printing ambayo ina Leta teknolojia ambayo ni tofauti sana katika nchi yetu na inatusaidia kuexcel vitu au kutengeneza vitu vingi. Kwa mfano we can make different things. Kwa mfano tunaweza tukatengeneza vitu ambavyo tunasomea, kwa mfano kama hii ni skull ambayo tunasoma kwenye biology, lakini pia kwa kutengeneza kitu kama hichi kinaweza kutusaidia kwamba tunaelewa vizuri na pia inamsaidia mtu akumbuke vizuri. Kwa hiyo Arusha Science wametuletea 3D printers ambazo tunazitumia, na kuanzia mwanzo wa wiki wameweza kutufundisha vitu mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza 3D models ambazo tumeweza kujifunza katika wiki hii nzima. Kutumia hii teknolojia unaweza ukajiajiri mwenyewe na kuanzisha kiwanda chako kidogo, kwa sababu sio lazima usubirie mshahara wa mtu ili upokee. Ukiwa tu na hii mashine unaweza hata ukatengeneza vifuniko vya chupa na unaweza ukauza kwenye makampuni makubwa ambayo unaweza ukajipatia fedha kwa ajili ya vitu vyako mbalimbali.
Hii elimu tunayoipata hapa tutaenda kuwafundisha wenzetu, maana mashine kama hizi siku hizi unaweza uka afford milioni 3, unaweza ukapata mashine nzuri kama hii, unaweza ukaprint vitu mbalimbali. Kwa hiyo inaweza pia ikasaidia kuondoa ukosefu wa ajira kwa vijana wenzetu, maana tunaweza tukaipeleka hii kwenye jamii wakatengeneza vitu virahisi tu kama mfano vifungo wakauza kwa hawa wanaoshona nguo mbalimbali. Pia katika madarasa yetu pia tunaweza tukatengeneza hizi models. Unaona kuna chura hapa, kuna fuvu. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza hizi models tukajenga ile learning, yani ile learning kwa kutumia practice. Kwa hiyo tunatumia models kama hizi. Kwa hiyo mwanafunzi baada ya kusoma tu kitabu anaona tu skull. Ukiona skull picha yake unaweza tu kuona upande huu, lakini sasa akiishika hivi inakuwa ni rahisi zaidi kukumbuka. Anaweza akaona sehemu mbalimbali na akakumbuka vizuri. Kwa hiyo inamsaidia vizuri pia mwanafunzi darasani.